Saturday ndio kuamka sasa. Nataka kuonyesha huku mtaa yetu venye inakaa. So acha niwaonyeshe. So hii place naishi ni ya Germans tupu. Acha nionyeshe magari zao venye zinakaanga. Nawaambianga hawa watu they don't invest in good cars like Americans. Una Lamborghini, nini, Cadillac, GMC, ona gari. Ndio hizi ma Volkswagen nini, BMW. Sasa ndio parking yetu. Hakuna gari expensive apart from ile pale kwa kona, hiyo ni Benz. Hizi zingine zote gari za maskini. So hii gari imekuwa na shida fulani. Nichukue na plate hii gari, kukinyesha mvua inakuja hivi inaingilia hapa ndani, so unapata boot ni kama iko na maji mingi sana, imeingiza maji. So kuna kitu hapa ni buy online, acha niwaonyeshe. Ndio hii kitu inazuia maji isiingie kwa gari. So ni kitu kama tu hii, kama kablada, unacheki kablada hivi. So unang'oa aka kitu aka red and then unastikisha kwa gari. But nataka kuonyesha venye msee stick. Ndio mkam Germany ujue wewe ndio mechanic, wewe ndio fundi, wewe ndio plumber, wewe ndio mzee wa kinyozi. Germany inakupatianga proper character development. So huku Germany nimwambia ni kujipanga. So hii kitu nitakuonyesha venye msee huweka. So wacha niwaonyeshe. So inakaa hivi. So mvua ikinyesha hapa ilikuwa inakuja hivi inaingia huko ndani. Alafu juzi kuna mchanga ya Sahara imetutembelea. So gari imejaa vumbi huku kote. So nikimaliza hapa saa hizi naenda car wash, tuoshe hadi huku nini na nini. So nataka kuweka hiyo kitu hapa hivi round. So unapima, unajua ni how many meters ama ni how many centimeters. So unaekelea hapa, then sasa ukifunga maji haiwezi ingia, inazuia maji isiingie ndani. So ni kitu kama hii. So wacha tufanye pamoja. So ni kitu kama hii sasa. Hii unachukua hivi, nikuonyeshe. Alafu lazima ukuwe na makasi. Ndio hii makasi. So unachukua, unapima kama na mama pima. Unapima kama mama pima. Si kama unaniona niko off camera but ndio unapima. Napima. Kitu kama hiyo. So nishapima. Pima hivyo, unakatia hapa. Unahitaji tu makasi hivi. Hiyo ni ya kwanza. Sasa ya pili. Nakuja hivi, unapima. Pima kama mama pima. Chunga mama pima asikuwekee, asikuongezee maji. Unajua leo kwanza ni Friday. So inafaa mjichunge sana. Friday ni siku, oh, leo ni saa tu. Saa tu. Ukienda kama mama pima, inafaa ujichunge sana. Kuna raya za mchele, kuna raya za ziko tu hapo, zinataka kukuibia. Hata ukienda club, as a married man, unaogopa kamera na watu wa mchele. Ukienda club Nairobi, unaogopa kamera, kitu ya kwanza. Alafu kitu ya pili unaogopa hawa mama wa mchele, hatari sana. Mama anakuwekea mchele unalala siku 6 kwa club na umeoa, uendi nyumbani. Bibi naye anakuambia rudi mahali umetoka. After siku 3 umeamka. Unashangaa sasa utarudi club au utarudi wapi? Hey, married men hupitia shida. Hawa watu shida tupu. Bibi hataki kuelewa, uliwekewa mchele weekend. Yeye anasema ulikuwa kwa mpango wa kando. Hata majukumu ya familia hautimizi.
Hey, wamama, mnakuwa na huruma kidogo. So hii kitu inakaa hivi and then unatoa hii ya yellow. Ukishatoa itakaa hivi. Ndio hii nimeweka hapa, ndio hii inapanda hivi, inakuja hivi. So unaweka kwa boot. So ukifunga maji huwezi ingia. So lazima ukuwe mechanic. Hii side nyingine pia nataka kuweka hapa, ikuje hivi hadi huku juu. Kitu kama hii hapa. Usiwe na rust. Hii nikienda kuosha, itakuwa mbele hii gari. Msione hivi. Hii gari ni Benz. Huku Kenya, oh, huku Germany. So unatoa hivi, unacheki hivi, nakang'oa hivi. Most. Hii kitu unaweza buy eBay ama buy Temu. By the way, kuna app ingine Germany inaitwa Temu. Temu sijui ni app ya wapi hiyo. Hiyo app iko na kila kitu, alafu vitu ni cheap. Unaingia hapo, ununua kila kitu. Ukitaka sufuria ziko hapo, ukitaka gari iko hapo, ukitaka vijiko, alafu mali ni cheap. And then you can pay in 30 days. Unaelewa? Kama una do, unaingia Temu. Hii ni free advert, sijalipwa. Inaitwa Temu, hiyo app. Kwa Google na huko kwa watu wa iPhone. Unaweza angalia huko mdownload, and then kama uko Germany una download and then you can get stuffs for free. Sijafunga zip. Una buy vitu, you can buy anything. Unaweza buy hata hizi, hii nimenunua Temu. Hii kitu nimenunua Temu hii. So kuna variety, unaweza ingia huko to download and then you can buy stuff and then you can pay in 30 days. Yani una order, unajaza bucket yako ama basket, and then wanakuletea kwa nyumba and then you can pay in 30 days. Kitu kama hiyo. So nishamaliza kutengeneza hapa. Acha nionyeshe venye inakaa sasa. Sasa inakaa hivi. Sio kama ina zoom vizuri, ndio hii. Kwa umbali ndio hii tu. Hiyo pipe imekuja hivi hivi. Ndio nikifunga sasa hiyo maji haiwezi ingia kwa gari. Sijui ni hadi huku. No, no, no. I think iko sawa. Hebu nijaribu kufunga na kufungua. Imeingia fiti. Sasa hii maji haiwezi ingia. Kitu kama hiyo. So Germany lazima ukuwe mechanic. Sifanya mistake hapa. Hiyo maji bado itaingia. Juu hii imekuja mpaka hapa, ikataka space kiasi. Hii space italeta shida. But nitajaribu tu. So mali iko sawa. Huku ndio kwetu sasa. So naenda car wash, nishamalizana na hiyo story ya gari. Nimwambia huku Germany lazima usave pesa. Hiyo kitu ningepeleka garage ingenikula around €40. Hiyo upuzi tu. Nani mechanic kufungua boot, kata ka kitu akuweke vizuri nini na nini. Hiyo ni €40 unaachia mechanic. So niko naambia huku Germany ukikuja huku alafu kwa mechanic, bora utakafunga pesa, utakuwa unacheza na mangondo kila siku. And then nilimwambia nini kama hiyo atakuchajiga ya €40 na yake like €5 ile ya tax. So unashangaa mtu akutumia Rechnung, Rechnung ni kama bill, anakuja anakucharge hiyo €40 plus €5 tax. So unalipa €45. Upuzi kama tu hiyo kidogo kidogo. And then sasa kufungua air filter bado ni pesa fulani hapo tena atakugonga. So huku mechanic uko na pesa. Ukikuja huku na wewe ni mechanic, bado utakafunga. Pesa utaingiza. So I'll see you at the car wash kama nitarecord, sijui kama nitarecord, and then thanks for watching. Give the video a like, then comment. Nawaona. So see you in the next one.